Ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa siku ya leo ninataka tuongee ama tuzungumzie neno la Mungu, alafu tuone jinsi gani tulivyookoka kwa neema ama tumeokolewa kwa neema. Na moja kwa moja bila kukawa tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura yake ya pili, tunaanzia mstari wa kwanza. Maneno haya yanasema, ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Tukiendelea mstari wa 4 inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Kwa mstari wa 6 anasema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Eti wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Katika masomo yaliyopita tulikuwa tukijifunza kuhusu jinsi gani mwanadamu ametenda dhambi, na huyo mtu wa kwanza aliyetenda dhambi ambaye ni Adamu, basi kizazi chake chote kikahesabiwa kuwa wenye dhambi. Na kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, basi imeonekana kwamba sisi sote tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi. Na ndiyo hii Mtume Paulo anaanza kuongelea katika waraka huu na sura yake ya pili kwa Waefeso. Anasema ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Ninyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Unajua, watu wapende wasipende, watake wasitake, wote walikuwa chini ya laana ya dhambi. Wote wametenda dhambi kama Biblia inavyosema, kwa sababu tu ya huyu mtu mmoja. Tumesoma kwa waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura yake ya 5, alafu mstari wa 12 na mstari wa 18 na 19, tukaona ya kwamba kupitia mtu mmoja dhambi imeingia ulimwenguni, lakini pia kupitia mwingine mtu mmoja haki pia nayo ikaingia ulimwenguni. Huyu mmoja ameleta dhambi, alafu dhambi nayo ikaleta kifo, alafu huyu ambaye ameleta haki naye ametuletea uzima, na huyo si mwingine ila Bwana Yesu. Sasa hapa Mtume Paulo anaonyesha wazi jinsi gani na sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zetu. Sisi tumefanya dhambi, tunajijua vizuri. Kabla hatujaokoka, kabla hatujakutana na huyu Bwana Yesu, kabla hatujapokea Injili, hatukapata habari njema ya ufalme wa Mungu, wakati ule na sisi tulikuwa tukienenda katika ulimwengu huu sawasawa na watoto wa ulimwengu huu, sawasawa na watoto wa kuasi. Tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi zetu na matendo yetu mabaya. Tulikuwa wabaya, lakini Neema ya Bwana imetuokoa. Anaendelea kwa mstari wa 3, anasema mstari wa 4. Mstari wa 4 nasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Unasikia mpendwa, wakati tulikuwa tungali bado wafu, tungali katika dhambi zetu, tungali katika uasi, hapa ndipo Mungu ametuhuisha pamoja na Kristo. Ina maana ya kwamba Mungu alituchukua akatuweka ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu katika Kristo Yesu hapo ndipo tumepata upatanisho na huyu Mungu wetu. Tumepatanishwa na Mungu, tumeunganishwa na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Sasa Bwana Yesu alipokufa, huyu Mungu naye kwa wingi wa upendo ama penzi aliyokuwa nayo sana kwetu, kwa rehema zake, huyu Mungu ametufanya na sisi tuhuishwe, yani tufufuke pamoja na Kristo. Sisi tulikuwa tumekufa tayari kwa sababu ya dhambi na makosa yetu, lakini sasa akatuchukua vile vile jinsi tulivyo, akatuweka ndani ya mwanawe mpendwa Yesu Kristo. Alafu alipotuweka ndani, ikawa ni dhambi ndiyo inamjaa. Huyu ambaye hakujua dhambi amefanywa kuwa dhambi ili kwamba ndani yake sisi tuhesabiwe kuwa haki ya Mungu. Huyu ndio wokovu ambao tumeupata, ni kupitia mapenzi ya Mungu peke yake. Sio kwamba sisi tumefanya jambo lolote, wala maombi hatukufanya ili tumsihi Mungu atutumie Mwokozi. Sisi tulikuwa kama wafu, hatuna habari, hatujui chochote. Sisi tuliishi katika giza, wala hatukujua nuru ni nini. Sisi tulikuwa katika dhambi, wala hatukujua haki ni nini. Hatukujua tunachoweza kufanya ili kwamba tuwe ama tupate huo uzima. Lakini Mungu mwenyewe ametupatia uzima bure kupitia kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Eti lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu alitupenda hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Hawa ni watu wote wa ulimwengu ambao wanatajika hapa, wameokolewa kwa neema. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Halafu Mungu kutuokoa, yeye alichukua dhambi zetu akaziweka juu ya huyu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Akaweka dhambi zetu zote juu yake ili kwamba achukue hiyo adhabu ya kifo. Akafa msalabani, akafa kifo cha kudharauliwa, ili kwamba sisi ambao tulikuwa chini ya laana tukapate kukombolewa. Hii ni neema, sio kwamba tumefanya jambo fulani, hatukutenda jambo fulani, hatukutoa kitu fulani, wala hatukukuwa na habari. Sisi tumeshtukia tu Mungu ametimiza mpango wake wa wokovu juu ya maisha yetu. Alafu tulipopata habari hiyo, tukapewa taarifa ya kwamba kuna mmoja ambaye amekufa. Jana hii nilikuwa nikiwaambia kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni jambazi. Alikuwa ni jina lake Baraba. Huyu akiwa gerezani akitazamia kutundikwa siku ya Pasaka, halafu akapata habari njema, akaambiwa kwamba kuna mtu ambaye anakwenda kufa badala yake. Yeye akaondoshwa gerezani, akaenda nyumbani kwake salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu ambaye alichukua nafasi yake, huyu anakwenda kufa kifo chake. Halafu ilikuwa ni habari njema sana, habari nzuri, habari ya furaha kwa Baraba na familia yake pia. Na sisi ndivyo ilivyokuwa tulipokuwa wenye dhambi, tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu, basi Mungu ametuhuisha pamoja na Kristo.
Na sisi tumepata habari ya kwamba kuna mmoja ambaye ametoa uhai wake kwa ajili yetu, amekubali kufa kifo chetu, amekubali kulipa deni ya dhambi tulizozifanya sisi. Huyu alihukumiwa badala yetu. Hii ilikuwa ni habari njema. Kila aliyeiamini sasa, huyu amepata kuokolewa. Hii ndiyo njia ya wokovu ambayo Mungu alituokoa, ndiyo njia aliipitia ili atuokoe. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Unajua ni mpango wa Mungu tu ambao umetimilika juu yetu ili tupate kuokolewa. Kwa maana tangu zamani zote Mungu alimuumba mwanadamu akimpenda. Na katika upendo wa Mungu tumeona ni kiasi gani mtu anaweza akampenda mtu. Najua Paulo anasema mahali fulani, anasema eti kwa kweli inawezekana mtu akafia mwenye haki. Lakini sasa upendo wa Mungu au ni wa ajabu, kwa maana alitufia sisi wakati tulikuwa bado wenye dhambi. Upendo wa Mungu ni wa ajabu. Mtu anaweza akamfia rafiki yake akiwa na tabia njema, akiwa mtu mzuri, lakini sasa ni ajabu kuona mtu anamfia mwingine huku huyu akiwa ni mwenye dhambi, akiwa ni mtu mbaya, tabia mbaya, hali mbaya, yeye mwenyewe amekufa kwa sababu ya tabia zake mbaya, kwa sababu ya dhambi zake, kwa sababu ya makosa. Halafu ukaona mtu anakuja anakukomboa kama vile Baraba alivyokombolewa kwenye gereza, halafu Bwana Yesu ndiye akatundikwa badala yake. Wapendwa, hili ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kutangaza. Inabidi tuwatangazie wale ambao bado hawajajua, bado hawajaelewa, hawajajua alichokifanya Mungu. Unajua Mungu ametuokoa kwa njia ya ajabu, kwa njia ya hali ya juu. Mungu wetu huyu ni upendo, mwenyewe ni upendo. Si kwamba alitupenda tu, lakini yeye mwenyewe ni upendo. Unajua sisi tulikuwa wabaya sana, lakini pamoja na hiyo alitupenda. Basi akatutendea yale ambayo yanazidi hata ufahamu wa mwanadamu. Ni nani anaweza kuelewa? Yesu mwenyewe alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, anasema, je, ni upendo wa aina gani? Mtu kumfia rafiki yake, kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Anawaambia mimi nimewapenda na ninatoa uhai wangu kwa ajili yenu, kwa sababu nimekuja ili muwe na uzima, tena muwe na uzima tele. Lakini ili mpate uzima huo ambao ni uzima tele, basi inabidi nitoe huo uzima, nichukue uzima wenu mimi, alafu na mimi niwapatie uzima wangu, ndipo mtakuwa na uzima tele. Tazama upendo wa ajabu ambao Mungu alitupenda. Basi tumeokolewa kwa neema, sio kwamba tuliomba sana wala tulitoa au tumefanya jambo lolote lile, lakini ni mpango wa Mungu tu kutuokoa. Mungu amefanya hii ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Halafu kwa mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Yaani wokovu ambao tumeupata, wokovu ambao tumeupokea ni kipawa cha Mungu. Mungu alipenda ulimwengu akatoa mwanawe. Wokovu wetu si kitu kingine, ni Yesu Kristo. Tumepewa Yesu Kristo ili apate kutuondoa katika kifo, katika mauti, atuondoe katika hali ya dhambi. Yesu Kristo amekuja ili kwamba atutoe katika mauti, atulete uzimani, atutoe katika giza, alafu atulete katika nuru yake. Sisi tumekuja kuitwa wana wa Mungu baada ya kumwamini huyu Bwana Yesu na kuliitia jina lake, halafu tukafanywa wana wa Mungu. Na wakati wowote ule tunajua wazi ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, basi tuna matumaini pia ya kwamba tutaurithi ufalme wa Baba. Ndiyo maana tuko hapa chini ulimwenguni Tukiwa hatubabaike, tukiwa tunatulia moyo, tuna matumaini tele, tukijua ya kwamba wakati wowote ule sisi tunaweza tukaondoshwa katika dunia hii na kuingia ufalme wa Baba, mahali ambapo patakuwa ni raha tele, milele na milele, mbali na shida zote, mbali na matatizo yote. Hapo hapana kilio tena, hapo hapana hofu tena, bali tutakuwa tukisifu tu na kumfurahia Mungu wetu kwa wokovu mkubwa aliyotuokoa. Halafu maandiko yanasema, kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sio kwa matendo. Unajua watu wengine mpaka sasa wanafikiria kwamba watapata uzima wa milele kwa kuyaacha matendo mabaya. Wanafikiri watapata uzima wa milele kwa kufanya haya na haya, yani kutenda matendo mazuri na kujilinda na matendo mabaya, kwa kuomba sana, sijui kwa kutoa sana, halafu wanajitakasa wenyewe, wanafanya sijui mambo ya kila aina, wakifikiri kwamba hii ndiyo itawafanya wakubaliwe ama wapokelewe katika ufalme wa Mungu. Wengine pia wanajifariji wakisema, unajua matendo Mungu atakapohukumu basi atachunguza, ataangalia ni matendo yupi ambayo ni makubwa, ni mengi. Ikiwa umetenda matendo mema mengi, haya basi unaingia mbinguni, na ikiwa ulitenda matendo mabaya mengi, basi unakwenda jehanamu. Ni kama Mungu ana kipimo kile cha kupima matendo mazuri na matendo mabaya. Lakini kwa kweli, ndugu zangu, ninawaambia wazi ya kwamba kwa siku ya hukumu hakuna kipimo wala kiwango chochote kile ambacho Mungu atakitumia ili kwamba watu wapate kuingia katika ufalme wake. Sharti ni moja tu, moja tu, ni kumwamini mwana kondoo wa Mungu. Jina la pekee ambalo wamepewa wanadamu chini ya jua ambalo linaweza likawaokoa ni jina la Yesu Kristo. Aliye na jina hili, huyu ana uzima wa milele, na asiamini tayari yeye amehukumiwa. Si kwa sababu aliiba, si kwa sababu alizini, si kwa sababu alitukana, si kwa sababu alifanya hiki na kile. Hapana, hauende jehanamu kwa sababu ya hizo dhambi, kwa maana dhambi hizi zimepewa, zimelipwa. Yaani kuna inaitwa nini hiyo kwa Kiswahili, kwa Kiswahili safi? Kuna dhabihu iliyotolewa, kuna dhabihu ya dhambi. Dhabihu ya dhambi imetolewa kwa kila mwanadamu. Bwana Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu zote. Halafu Mungu naye akafutia mbali hiyo hukumu ya dhambi. Yaani Mungu akahukumu dhambi katika miili yetu, kwa sababu kumepatikana mkombozi, kumepatikana dhabihu, kumepatikana dhabihu. Kuna toleo moja la dhambi ambalo limetolewa, na hii ikawa imetosha machoni pa Mungu. Halafu wanadamu wote wakaokolewa kwa hiyo. Lakini sasa hukumu inakuja kwa wale ambao hawapendi kupokea ile zawadi, kupokea kile kipawa ambacho Mungu ametupatia sisi wanadamu. Tumepewa wokovu bure, tumeokolewa kwa neema, sio kwa matendo yetu. Tulipokuwa tungali wenye dhambi, tulipokuwa katika mauti, tulipokuwa wafu, hapa ndipo Bwana Yesu amekufa alafu akafufuka. Mungu wetu akatuhesabia haki kutokana na kile kitendo ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikifanya. Sasa hiki kinafaidika wale ambao wanamwamini Bwana Yesu. Wewe ambaye unapinga mpaka sasa, wewe bado uko mwana wa uasi, unakataa kupokea neema kutoka kwa Mungu. Neema ya Mungu unaidharau. Haupendi kusikia neno la Mungu ambalo linakuita ili uje na uingie katika uzima, kwa sababu ndani ya Yesu hapo tu ndipo pana uzima. Yohana akasema vizuri katika waraka wake wa kwanza sura ya 5 Sijui kuanzia mstari wa 11 hapo ndipo alikuwa anasema aliye na mwana wa Mungu huyo ndiye ana uzima wa milele. Aliye na mwana wa Mungu huyo ndiye ana uzima wa milele, kwa maana ndani yake hapo ndipo Mungu ameweka uzima. Ni ndani ya Yesu Kristo Mungu ameweka uzima. Basi aliye na mwana, kwa mstari wa 13 nasema hivyo, aliye na mwana huyo ndiye aliye na uzima wa milele. Sasa wewe umepewa mwana, umepewa wokovu, umepewa msamaha wa dhambi, halafu wewe ukaukataa, basi wewe ni mwasi, tena wewe ni adui wa Mungu, adui wa wokovu. Basi njia yako ni moja pamoja na shetani na malaika zake. Hao wanakwenda jehanamu, hao wanakwenda motoni. Waasi, wale watu ambao wanakataa kupokea neema ya Mungu ambayo ni bure, hao njia yao ni moja na njia ya shetani. Jamani, wokovu huu ambao tumeupata, bado ninakusisitizia kwamba ni wokovu ambao tumeupokea bure kwa neema. Alafu tuendelee kwenye sura hiyo hiyo ya pili ya waraka huu wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Alafu tuone mstari wa 11 inasema nini. Mstari wa 11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Hapa ni Tito, sio tafadhali, sio Waefeso. Ni waraka wa Mtume Paulo kwa Tito. Waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura yake ya pili mstari wa 11. Tito 2:11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Unasikia kwamba neema ya Mungu ile ambayo imetuokoa hapa sasa imefunuliwa. Zamani haikujulikana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu bado watu walitembelea chini ya sheria ya Musa, na hii sheria haikuleta jambo lingine isipokuwa tu hasira. Sheria imeleta hasira tu, kwa maana wakati wa sheria Mungu alikuwa na hasira, na ndiyo maana imeandikwa mahali pengi katika maandiko yale ya Agano la Kale kwamba Mungu alikuwa akipiga watu, anaua watu, anaruhusu watu wauane, kwa maana ni wakati wa sheria, na wakati wa sheria hamna neema. Ni sheria. Watu wanaweza wakatimiza sheria alafu wakaishi kwa hiyo, na wasipotimiza basi wanakufa, kwa maana ndani ya sheria hamna rehema, hamna huruma, hamna neema. Yaani ni malipo tu. Na mshahara wa dhambi tunajua ni mauti, na kabla sheria haijaja basi hapakuwepo na dhambi. Hii tutaona wazi tutakapoingia katika somo ama fundisho linalohusu sheria. Lakini sasa neema ya Mungu leo imefunuliwa. Hatuko tena katika wakati wa hasira ya Mungu, bali leo tunakuwa katika kipindi cha neema. Na neema hii ya Mungu wetu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa tayari, naye yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Unajua, nafikiri jana ndipo nilikuwa nikiongelea kuhusu hii mambo ya kujiponya. Naona kuna injili dhaifu ambazo zinatolewa na watu fulani fulani wanajiita watumishi wa Mungu, alafu wanakwenda wakipita pita mtaani, wanapita barabarani wakilalamika, sijui kwenye magari, kwenye masoko, na mahali mbalimbali wakisema, oh, mtubu dhambi, enyi wenye dhambi mwache dhambi zenu, ninyi walevi mtaangamia kwa sababu ya ulevi wenu, mwache ulevi, enyi wazinzi mwache uzinzi wenu, oh, wamalaya mwache ukahaba wenu, mtaangamia, mwache, enyi wenye dhambi acheni dhambi zenu. Ni nani ambaye ana uwezo wa kuziacha dhambi? Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hii ndiyo Biblia inasema. Hakuna mtu ambaye ni mtumwa ambaye anaweza akajiweka huru. Hakuna awezaye kujiweka huru. Awezaye kuweka watu huru ni mmoja tu, na huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mtumwa wa dhambi hajiweki huru ila kumwamini Bwana Yesu, alafu Bwana Yesu anamfungua, anamuweka huru. Akijua kweli huyu mtu ambaye ni mtumwa wa dhambi, akisikia injili hii na kufungua moyo wake, kweli neno la Mungu lina uwezo. Lina uwezo mkuu, linaweza likagawa hiyo roho yake na nafsi yake na mwili wake, yaani na mifupa na kila kitu. Najua neno la Mungu lina uwezo, lina mamlaka, linaweza likabadili maisha ya mwanadamu. Unajua tumeokoka ni kwa neno lile la neema, Injili, habari njema ya ufalme wa Mungu, uwezo wa Mungu letayo wokovu kwa kila aaminie. Halafu njia ya wokovu ni hiyo moja tu, watu wasikie injili, wasikie habari njema, halafu wafungue moyo, wamruhusu Bwana Yesu aingie katika maisha yao, halafu akawafungue hiyo minyururu ya dhambi. Kamba zile zilizokuwa zikikufunga, wakati tu Bwana Yesu anaingia maishani mwako, basi hapo hapo unasikia kamba zinakatika, wewe unawekwa huru. Wewe haukukuwa na amani, Yesu akiingia amani inaingia. Haukukuwa na raha, Yesu akiingia raha inaingia. Basi wewe unakuwa na matumaini tele ya uzima wa milele, kwa sababu huyu Bwana wa uzima ndiye aliye ndani yako. Hii ni injili ya neema tunahubiri, wapendwa. Hauwezi ukaachana na dhambi isipokuwa neema ya Mungu inakuja kwako. Basi na hii neema ikija kwako, usifishe bure, usiipoteze bure. Neema ya Mungu si dharau. Neema ya Mungu ndiyo tu inaweza ikakuokoa. Halafu hii neema tunaona Mtume Paulo anaita hapa kama anaonyesha kama siri ambayo imefunuliwa. Zamani haikujulikana, neema ya Mungu haikujulikana. Watu walijua tu ni habari za sheria, utafanya hivi na hivi na hivi, halafu usifanye hivi, usifanye hivi, na ukifanya hivi itakuwa hivi na hivi, matokeo yake ni haya, basi utakufa wewe kama haukuzitii sheria. Hakuna wokovu katika sheria, wapendwa, hakuna wokovu. Lakini Bwana asifiwe, kwa sababu neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Hii imefunuliwa nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hii neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Unajua, wakati tulipokuwa bado hatujaokoka, tulikuwa tunafurahia dhambi sana. Hapa tulikuwa tunafurahia raha ya dunia. Tunajisikia kabisa tunafurahia dunia, tunapenda mambo ya dunia kuliko mambo ya Mungu. Wala mambo ya Mungu hatukutamani, hatukutaka. Nakumbuka mimi mwenyewe nilipokuwa bado sijaokoka, nilikuwa kanisani, lakini wakati wa nyimbo hafu ninafurahia wakati wanaimba, lakini sasa wakati wa kuhubiri mimi natoka nje, naondoka, sisikie raha ya neno, sisikie raha ya Injili, sikuwa nafurahia maneno ya Mungu. Lakini sasa wakati niliokoka, sikupenda kitu kingine kuliko neno la Mungu. Nimefurahia sana neno la Mungu, nikampenda Mungu kwa moyo wangu wote, nikajisikia kujaa furaha ya neno la Mungu. Kila kitu ambacho kinahusu ufalme wa Mungu, hicho ndicho kilikuwa kikinichukua muda wote, kikinichukua uwezo wangu wote. Halafu nimejitoa kwa Mungu mia kwa mia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mabadiliko ambayo yaliingia ndani yangu wakati Bwana Yesu aliingia ndani yangu. Hebu kumbuka Zakayo. Zakayo huyu alikuwa ni mwizi, mtoza ushuru, lakini Bwana Yesu alipoingia kwake alisema nini? Alisema, tangu sasa sehemu yangu ya utajiri wangu ama ya mali yangu ninawapa maskini, halafu Kila niliyemnyang'anya ama muibia nitamlipa mara nne. Unakumbuka Yesu mwenyewe akasema, leo wokovu imeingia katika nyumba hii. Wokovu umeingia. Unajua Bwana Yesu akiingia ni wokovu unaingia. Na wokovu ukiingia kuna mambo yanabadilika. Wokovu huu tunaoutaja kwa njia ya imani ama kwa njia ya, ama kwa usemi mwingine ni neema. Huo wokovu ni neema. Alafu neema hii ikiingia ndani yetu inatufundisha kukataa ubaya. Alikuwa mwizi, basi anaweza akabadilika, anaacha uwizi. Aliyekuwa kahaba anaacha umalaya. Basi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neema. Neema inatusaidia. Neema ni nguvu za Mungu ambazo zinatuwezesha kufanya kile ambacho tusingaliweza kukifanya sisi wenyewe. Hii ndiyo neema ya Mungu. Sasa tumeokolewa kwa neema, na hii neema ikaja ndani yetu, alafu ikatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hey, neema imekuja kwetu, alafu ikatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema hiyo kila aliyeipokea kwa kweli anahakikisha mambo haya kuwa ni kweli. Unajua mtu kama Zakayo huyu, alafu ungemuuliza baadaye, unasema Zakayo, imekuwaje wewe ambaye ulikuwa ukipenda mambo ya dunia, ulitamani pesa sana, ulizitafuta kwa njia yoyote ile, hata kuwaibia watu. Sasa imekuwaje leo ukajisikia utoe mali yako kwa maskini na ukamrudishia uliyemuibia mara nne? Sijui Zakayo angekujibu nini, lakini kwa kweli moyo wake ulikuwa unaridhika, unatosheka. Bwana Yesu akiingia ndani yako, hiyo tamaa yote iliyokuwa ndani yako inakwisha. Halafu wewe unaanza tamani mambo ya mbinguni, unaanza tamani mambo ya ufalme wa Mungu. Wewe unapenda yaliyo ya Mungu, halafu ya dunia unayakataa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hiyo neema. Neema inakufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia, ili tupate kuishi kwa kiasi. Watu ambao hawana neema ya Mungu hawawezi ishi kwa kiasi, hawawezi kujilinda. Hawa wanapenda kama ni pesa hautamuona anatosheka. Moyo wake ama roho yake inakuwa ikitafuta pesa siku kwa siku. Apate haitoshi, apate haitoshi, apate haitoshi. Kwa sababu ya nini? Hakuna neema ya Mungu ndani yake. Yaani amekataa neema ya Mungu. Basi huyu hawezi ishi kwa kiasi, wala hawezi ishi kwa haki na utauwa. Unajua katika ulimwengu huu kwa kweli inawezekana sisi wana wa Mungu, sisi ambao tumeokolewa, tuishi katika ulimwengu huu na tukiishi kwa kiasi, tukiishi kwa haki, tukiishi katika hali ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Lakini haiwezekane kutokana na nguvu zetu wala uwezo wetu, bali ni neema ya Mungu. Kama neema ya Mungu inakuja kwetu, nakwambia ndugu yangu mpendwa, hautakaa jinsi ulivyokuwa, hautabaki vile vile. Mabadiliko sherti yawe katika maisha yako. Hauwezi kubaki ulivyokuwa wakati neema ya Mungu inakuja juu yako. Halafu neema ya Mungu ikija ndani yako pia unakuwa na tumaini lenye baraka. Ile tumaini linakwambia habari za kuja kwa Bwana Yesu. Unajua tunakuwa katika ulimwengu huu kama hatujaokolewa, ingawa tunasikia habari za kurudi kwa Bwana Yesu, tunaingiwa na hofu na mashaka, hatujui itakuwaje, tunaogopa. Lakini sasa kama neema ya Mungu inakuwa juu yetu, basi hapa tunalitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tunajua wazi ya kwamba Bwana Yesu atakapokuja. Najua Yohana amesema vizuri katika waraka wake wa kwanza sura yake ya 3, kuanzia hapo mstari wa kwanza anaendelea kusema, tazama jinsi upendo wa Mungu ulivyo mkuu, sisi kuitwa wana wa Mungu.
Anasema na ndivyo tulivyo sisi, ni wana wa Mungu kweli, lakini tutakavyokuwa hatujaelewa, hatujui tutakavyo. Lakini tunachokijua ni kwamba huyu Bwana wetu Yesu Kristo atakapofunuliwa, na sisi tutamfanana, atakavyokuwa alivyo na sisi ndivyo tutakavyokuwa. Basi unasikia kwamba huyu mtu ambaye anakuwa katika neema ya Mungu ana tumaini, tumaini lenye baraka, tumaini la uzima, huku akitazamia ufunuo wa Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. Unasikia Mtume Paulo anasema kwa mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Unajua ni Bwana Yesu ambaye anatusafisha. Na kwa nini anatusafisha? Ni kwa sababu sisi ni mali yake, sisi ni watu wake ambao wanawekwa wakfu ili wamuwakilishe katika ulimwengu huu. Unajua, tunapohubiri injili hii hatuihubiri kwa maneno tu. Hatuhubiri hii injili kwa maneno tu, kwa sababu tunajua wazi ya kwamba maneno pasipo matendo ni bure. Maneno pasipo matendo ni bure. Hata Yesu Kristo mwenyewe amesema kwa Mathayo sura yake ya 7 sijui mstari wa 20, anasema si kila aitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye atendaye mapenzi ya Baba. Sasa na sisi kama tumeokolewa, hatukuokolewa ili tuendelee kuishi kama wenye kujitawala ama wenye kujiongoza wenyewe. Tunajua wazi ya kwamba sisi ni mali ya Bwana, tumenunuliwa tena bei kali, damu ya Mwana wa Mungu, uhai wa mwana wa Mungu alikubali kuupoteza ili kwamba sisi tupate uzima. Jamani, ni jambo la kuogopesha sana, ni jambo ambalo lingeweza kututia hofu kama tungeweza kudharau hiki kipawa ambacho tumepewa. Ni uzima wa Mungu ambao tumepewa, halafu tukauchezea, itakuwa ni hasara kubwa kwa wakati ule wa hukumu. Ni hasara kubwa sana. Lakini tukijua wazi ya kwamba tumeokolewa kwa neema na ni gharama kubwa ambayo imetolewa ili kwamba sisi tupate kuokolewa, kwa kweli hatuwezi tukacheza na neema hiyo. Hatuwezi tukaidharau hiyo neema. Huyu alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake kama miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Unajua, inatupasa, inatubidi tuwe na matendo mema, tuishi katika maisha matakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwa njia hiyo hiyo Mungu ataweza kuwasaidia wale walio katika giza, alafu wakaone nuru yetu. Wale ambao wanaishi katika uchungu na taabu ya kidunia, halafu waone sisi kama vile chumvi, kama watu wenye kuwa na radha, watu wenye kuwa na harufu nzuri ambayo inaonyesha maisha mazuri, maisha ya kimungu. Najua wenye dhambi, hata awe na pesa, hata awe na heshima, awe na cheo cha aina gani, lakini kwa kweli maisha yake hayalete raha kwenye watu. Watu hawaone uzuri wa Mungu. Wanaona tu fahari ya dunia, lakini hawaone uzuri wa Mungu. Bali kwa wale ambao Bwana Yesu mwenyewe amejisafishia, hawa ambao wamekuwa ni milki yake, hawa wanaishi maisha ya Kristo, sio maisha yao tena. Sisi tumenunuliwa, hatuishi tena kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa sababu Biblia inasema wazi, amefia wote ili kwamba wanaoishi wote wasiishi tena kwa ajili yao wenyewe, bali waishi kwa huyo ambaye aliwapenda na akawafia. Hapa ni waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura yake ya 5 kuanzia mstari wa 14 hadi 15. Anasema maneno haya, wote wamekufa kwa sababu kuna mmoja ambaye amekufa, tena amekufa ni kwa ajili yao. Kumbe basi wote wamekufa, na kama wamekufa, Halafu wakafufuka katika huyo. Basi si kwamba waendelee kuishi tena kama walivyokuwa wakiishi zamani, lakini sasa wanapasha kuishi kwa huyo. Maisha yetu ni maisha ya Kristo. Ndio maana Mtume Paulo akasema kwa Galatia sura ya 2 mstari wa 20, anasema sio mimi naishi bali ni Kristo ndani yangu. Mimi nimekufa, mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo, bali ni hai. Lakini sasa uhai nilionao ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Naona hayo ndiyo maisha ambayo Mungu anatutakia. Hii neema ya Mungu imetuletea maisha mapya. Si kuendelea tena kuishi katika dhambi. Unajua kuna watu wengine mwovu shetani amewaingilia, halafu wanao wakaanza kuhubiri habari ya neema. Wakihubiri neema, unafikiri kwamba Mungu sasa ameruhusu watu watende dhambi. Mungu hajaruhusu mwanadamu atende dhambi, kwa maana mwanadamu amekufa kwa dhambi. Kama tumekufa pamoja na Kristo, ina maana kwamba tumekufa kwa dhambi, na kama tumefufuliwa, basi tumefufuliwa ili tutembelee uzima mpya katika Kristo Yesu. Lakini sasa neema ya leo ni kama ruhusa, ni kama watu wanaruhusiwa sasa kutenda dhambi ama kuishi wanavyotaka. Eti Mungu amejibu, amelipa deni, yote imekwisha. Imekwisha kweli machoni pa Mungu. Dhambi ya asili hiyo imetolewa ama imehukumiwa, lakini sasa kuna dhambi ya kutokuamini, hiyo dhambi ya uasi, ya uadui. Unajua kile ambacho Mungu ametufanyia ama ametutendea ni kwamba Mungu ametulipia hiyo deni ambayo sisi hatungeliweza kuilipa, kwa maana deni ya dhambi hiyo ilikuwa ni urithi kutoka kwa Adamu, mtu wa kwanza, yule ambaye aliasi akamkataa Mungu, akampa mgongo, yani akamgeukia Mungu, akamwacha Mungu, akaenda kwa njia zake mwenyewe. Afu wote waliotoka katika ukoo wake wote wakazaliwa pasipo Mungu, pasipo uzima wa Mungu ndani ya maisha yao. Ndio maana sote tumekuwa wenye dhambi kupitia huyo mtu mmoja ambaye tu uzao wake. Lakini sasa Bwana Mungu akapenda kutuzaa upya, akatuma mwanawe Yesu Kristo kuja kutoa uhai wake kwa ajili yetu, alafu sisi tufanywe wana wa Mungu. Leo tuna matumaini ya uzima wa milele. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya upendo wa Mungu ambaye alitujalia neema. Tumeokolewa kwa neema. Jamani, najisikia kuongea mengi kuhusu neema hii, lakini bado muda ni mfupi, ama ninaongea kwa kirefu. Acha niendeleshe kwa wakati mwingine, ama kesho tuendeleshe habari hizi za neema, jinsi tulivyookolewa kwa neema, alafu tuone utofauti wa hiyo neema na hii ingine ambao wanaita neema na kumbe sio neema. Neema haituruhusu kufanya dhambi. Neema haitusukumi kupenda mambo ya ulimwengu. Neema inatufanya sisi tukatae mambo ya ulimwengu. Hii ndiyo neema. Tuishi kwa kiasi. Hii ndiyo neema. Tusio watu wa kwenda kiholela kama watu wasiokuwa na roho. Bwana awabariki sana wapendwa, tutaendelea tena kwa kesho. Basi ukiona swali unaweza ukanipigia au kuniandikia kwenye WhatsApp. Namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 250 7 88 53 72 13. Kwa majina ni Ngarambe Albert au Albert, nikiwa mchungaji kwa kanisa la Kristo hapa Kigali, Rwanda. Bwana wa